Marais wawili wanasema kitu hiki. Hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kaongelea hapo hapo. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama rais wetu, ameongelea hayo hayo. Sasa sisi ni nani? Eti sisi ni nani? Eh? Hao si ndio viongozi wetu wakuu?
Ndio.
Eh? Hivi tunafanya kazi, tunaingia ofisini, tunatafuta nini sasa? Au wewe hujaajiriwa na serikali hii? Sisi si ni watumishi, fanya kazi. Hatushtuki. Hivi sisi ni nani? Kwani kuna magraduate wengi tu huko wanaweza kufanya hizi kazi? Hawapo. Si vyuo kila siku vinatoa nani? Tena itakuwa ni sehemu ya ajira vijana wetu. Wapo wa kutosha. Wanaweza kufanya hizi kazi tunazozifanya sisi leo. Kuwa kwenye nafasi hizi haimaanishi sisi ni bora na tuna akili kuliko wengine. Hapana, ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu tunastahili sana. Si mnaelewa? Kwa tutendeni haki kwa taifa hili. Enough. Lazima tufikie mwisho, ukomo. Tunachafuka sana, yani viongozi meza hii tunachafuka. Yani ni kwa sababu mtu anapokula hata kama ni mtu mwingine kule baki akichukua fedha za mtu na nini, maana yake mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba inayochafuka ni serikali, si ndio maana yake? Wanachafuka viongozi wetu wakuu. Sasa tunalivumilia hili jamani? Niwaombe tuache. Kama ni rafiki yako unamjua, mwambie aache kabla tujachukua hatua. Kama unamwambia aache na ndo tushamuona kwenye skrini yetu, tumeshamzoom, ashaingia kwenye kirengeo, huyo tunakula kichwa. Mwambie the same tune kwamba tunaenda kwa utaratibu huu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu pamoja na makamu wetu wa Rais. Hamna mawimbi. Hii merikebu lazima ifike wapi? Kanaani, au sio? Haturudi Misri. Watumishi oye!
Oe.
Watumishi oye!
Oe.
Kazi iendelee. Asanteni sana.